Young Africans kati ya michezo yao mitatu kuna mchezo mmoja wanasema wataenda kucheza Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya kuwashangilia kile ambacho walikipata RS Berkane, wao wakitaja kama Friends of Berkane.
Zanzibar. Berkane.
Huyu hapa Ally Kamwe.
Tunaandaa safari maalum sisi kama Friends of Berkane wa hapa Dar es Salaam, tutavuka maji, tutaelekea Zanzibar. Naomba nirudie. Baada ya shughuli ya leo hapa Seafood Lovers kuenjoy, watu kufurahi na kuimaliza Gahawa Day vizuri, tukio litakalofuatia sasa ni sisi marafiki wa Berkane kutoka huku bara tutafunga safari kuelekea visiwa vya Zanzibar kwenda kuwapongeza marafiki zetu wa kule kwa kazi nzuri walioifanya kutupa furaha. Safari hii hatufanyi kificho, tutasherehekea dhahiri shahiri. Yaani hatukai kwenye kisehemu kujibanzabanza, tuna furaha kweli na mtaiona furaha yetu. Kwa hiyo marafiki wenzetu wa Zanzibar, mjiandae, tuna nafasi ya kumtembelea Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwanza kumpa hongera Dr. Mwinyi kwa maboresho ya uwanja wa New Amaan Complex. Tumpongeze, kafanya kazi kubwa sana serikali ya Zanzibar. Uwanja wa Zanzibar leo hii umehodhi fainali ya Afrika. Lakini jambo la pili kibinadamu ni kwenda kumpa pole. Ameshuhudia mambo mazito sana rais wetu. Najua inauma sana, inaumiza. Inaumiza watu ukae nao usiku wakuaminishe uongo, alafu uende uwanjani ukute ndivyo sivyo. Inaumiza sana. Kibinadamu tutasafiri na tutaomba sisi kama raia wema tupate nafasi ya kumtembelea Rais Mwinyi, tumpe pongezi kwa uwanja wetu wa New Amaan Complex kuhodhi fainali, lakini pia tumpe pole kwa aliyoyashuhudia. Jambo la tatu ni kumwambia Mheshimiwa Mwinyi, katika mechi zilizobakia za Yanga kuna mechi moja Yanga tutakwenda kucheza New Amaan Complex. Katika mechi za Yanga zilizobakia tutakwenda kumwambia kama sehemu ya hongera yetu, tutakwenda kucheza mechi moja Yanga pale New Amaan Complex.
Yes, hivi kama ametaja mechi ngapi?
Mechi tatu.
Kataja mechi tatu. Dabi ipo.
Wanacheza.
Watacheza au ndio hiyo inapelekwa Zanzibar?
Mechi tatu. Amna nini wewe?
Mechi kuna fainali, kuna fainali ndio.
Kasema mechi tatu. Finali gani?
Kuna ligi mbili na kuna fainali moja ya FA.
Fainali upangi
Au vipi bwana?
Wewe
Sasa ndio maana tukasemaje?
Finali upangi wewe.
Ya sipangi mimi taratibu basi. Asa za ligi mbili anapanga nani?
Zipi?
Hizo mbili zilizobaki.
kuna chagua moja moja.
Zipi?
Hizo za ligi mbili Dodoma na nani na Simba yupi?
Na Simba.
Ndio za nyumbani.
Yanga ana mechi tatu. Ana mechi ya Simba, ana mechi na Prisons, ana mechi na Dodoma.
Hebu nielewe.
Mechi ya Prison, mechi
Sasa si ndo tatu nilizotaja Prison na Dodoma sana kuja hapa. Kwa hiyo moja ya Dodoma si ndo naenda kucheza kule.
ya Dodoma hapa.
Sasa si ndo nachagua naenda kucheza Zanzibar au ipi?
Hajataja sasa.
Zimetajwa mechi ngapi?
Sawa si tatu. Sasa mechi ngoja.
Yaani mechi tatu zilizotajwa ni zile ambazo mnaweza kuziamisha za ligi.
Ni za ligi.
Ya tuanze mwanzo kuhamisha. Moja hapo ni ya Dodoma.
Oho.
Dodoma si ndo tunaenda kucheza naye Zanzibar, msitupangie. Simba ipi? Sisi Simba tushacheza naye bana.
Bana, Ally Kamwe kasema mechi
Tatu
Za ligi.
za ligi.
za ligi.
Atachagua moja.
Kwa hiyo mechi tatu za ligi zilizobaki za Yanga, ana mechi na Simba, ana mechi na Prison, afu anamaliza na Dodoma.
Simba Prison ambayo ugenini.
Yule nisikilize.
Kwa hiyo mechi za Yanga za nyumbani ambazo anaweza akatumia kanuni
Mbili.
Kasuga.
ni mechi mbili. Mechi ya Simba ambayo imeshapangiwa uwanja. Kwa hiyo hiyo ni mechi ya Dodoma ya kumaliza msimu.
Yule ni binadamu anaweza kama amekosea tu bahati mbaya alivyotaja tatu. Lakini yeye anavyojua ni mechi mbili na moja ya fainali.
Wewe tena.
Na uzuri kikanuni mpaka sasa hivi bado mpo ndani ya muda wa kanuni.
Basi.
Siku 21 zinatosha kabisa kuhamisha mechi.
Za kuhamisha mechi. Kwa hiyo Dodoma sisi hatukipigi KMC tunaenda.
Ndio hii inayofuata ya tarehe 15 Dodoma Zanzibar.
Sasa mimi ndo nimesema sasa kwamba si mechi inaenda kupigwa Zanzibar ya Dodoma, sio na dabi.
Bana, kwa hiyo unaweza kaona hapo Young Africans kwenye heshima ya kusherehekea hiki ambacho kimefanyika, ambacho kimewakuta watani zao kwa maana ya Simba. Moja kati ya mchezo utaupeleka visiwani Zanzibar, ndio userious wa hili jambo unavyozidi kuonekana. Lakini Wakanda uligusa kwamba eneo la Simba walivyokuwa wakizungumza kwamba tuna ushetani, tuna unyama, ukija uwanjani tukikosa kombe utoki.
Utoke.
Inaaminika kwamba hizi ni sababu ambazo inawezekana zilimfanya hata rais wa shirikisho la vilabu Afrika Engineer Hersi akashindwa kufika.
Yeah.
Kwa mujibu wa story, kutokana na uhasama namna ambavyo jambo limekaa. Lakini ukimsikia Ally Kamwe kwenye hii clip anasema tunawashukuru sana ndugu zetu wa Zanzibar kwa kufanya kazi Sasa hayo ndio maeneo ambayo watu wamerudi jana wanalalamika kwamba tumefanyiwa hujuma.
nzuri. Hujuma.
Kuna muda sisi tunapata tabu kwenye kuambia jamani haikuwa hujuma. Hivi ndio vitu ambavyo vinachochea moto kwamba mmesikia.
Yeah. Hizi issue za utani ambazo nilikwambia kwanza ni utani, lakini watu wanaopeleka kwenye kejeli. Hizi ndizo ambazo zinazidi kuchochea moto. Leo hii tunaamini katika hujuma. Ukija kuuliza ni hujuma ipi ambayo umeamini umefanyiwa, zinaanza kubaki theory. Hii moja mbili tatu. Yaani atakupa theory zaidi kuliko kukuonyesha kitu ambacho ni practical.
Na kuna watu ambao wanaamini Hersi ndo kahusika kwenye uwanja kubadilishwa.
Yes, kuna watu wengine wanaamini Hersi amehusika, lakini bado zinabaki kwenye theory kwamba Engineer Hersi anaweza kama ameinfluence maamuzi kule CAF ili mechi ya Simba ikapelekwa New Amaan Complex.
Kwenye theory, Kuna raia wanaamini hivyo.
Lakini yes, kwa ngoja ujikuta kwamba vyote vinavyozungumzwa kwenye essence ya hujuma ambazo Simba amefanyiwa kumuhusisha na mtani wake, zote zinabaki ni kwenye nadharia. Lakini tukija kuuliza sasa ni hujuma zipi ambazo Simba kafanyiwa na Berkane, nyingi unaziona ni za wazi. Unaona kabisa okay, kuna moja, kuna ile ya kucheleweshwa airport, kuna kutoka hapo, kuna issue za uwanja kubadilishwa, influence ya mtu kama Fouzi Lekjaa. Kuna kuja kujikuta kwamba hii essence ya hujuma ndio inazidi kuchochea hiyo hasira. Na sasa watu kwa sababu ule utani bado upo. Sijasema kama utani umeisha, utani bado upo. Kwa sasa hivi kila mtu atakayefanyiwa utani ataurelate utani kwenye essence ya hujuma. Ukitoka hujuma ndio inafuata sasa chuki, kwamba kwa sababu wewe umesema kwamba ulisababisha mimi nikapoteza, na kutengenezea chuki, ambayo hiyo chuki sasa kwenye mechi ijayo, ili niepuke hujuma yako, wewe hutakiwi kuwepo kwenye uwanja wangu. Sasa nakuzuiaje usiwepo kwenye uwanja wangu? Na kupiga, ili hata ukija kwenye uwanja wangu mechi inayofuata usije tena usisogelee, ama hata ukija kwenye mechi yangu ambayo mimi nacheza ukae kwenye jukwaa la juu kabisa huko. Kwa kwangu mimi hizi issue ambazo tunazitengeneza sasa hivi kwenye nadharia zetu vichwani mpaka kwenye baadhi ya matamko ya baadhi ya viongozi ndio ambayo inatuhamisha taratibu taratibu. Tunatoka sasa kwenye ule utani tunaenda sasa kwenye ule uadui, kwa sababu mwisho wa siku hizi kauli za viongozi ndizo ambazo zitakuja kuwa champion wa haya yanayotokea.
Kwenye utani kwenda kwenye uadui,
Mfano mzuri tu, sio yangu, sio maneno yangu, but hii ndio fact. CAF ameweza kufanya uchunguzi juu ya matukio yaliyotokea kabla, matukio yaliyotokea wakati na matukio yaliyotokea baada ya fainali. Kwa hiyo unakuja kujikuta matukio yaliyotokea kabla ambayo yameainishwa pale ni speech na maandiko ya viongozi wa hizi timu kuelekea kwenye mchezo wa fainali.
Lakini wakati ukiwa unazungumza hivyo sijajua labda ndo jambo, sijui ndo utani au ndo nini. Lakini kuna mazingira ambayo Simba walijikuta wanapigana vita kubwa na mazingira ya nyumbani kuliko kucheza na mpinzani ambaye ni mgeni.
ugenini
Yaani mapambano ya Simba ilikuwa inaonekana ni kumkemea zaidi mtu wa nyumbani. Inawezekana threat labda waliiona kwa sababu of course hao ni Simba na Yanga, kwa sababu Yanga game yake anashindwa kufuzu hapa. Si ndio?
Yeah, aliwataja Simba.
Ile mechi.
Na MC Alger.
Na ndio ziliibuka story nyingi. Iliibuka story kuna mtu alilala kwenye ventilator.
Yani
Iliibuka story kwamba saizi Yanga kuna mazingira hawezi kuyacheza kwa sababu ya position ya aliyokuwa nayo Hersi, kuna vitu ambavyo hawezi kujihusisha. Akatajwa mtani kwamba kahusika yeye kushindwa kupata matokeo.
yani yeah. Kiuhalisia kwa
Inawezekana kila mtu huwa anazicheza mechi za mwenzie.
kwa utamaduni ambao tumekuwa nao siku za hivi karibuni. Mechi za Simba mashabiki wa Yanga kuna namna watahusika, mechi za Yanga mashabiki wa Simba kuna namna watahusika. Kwa sasa kwenye kutengeneza wigo kuwazuia involvement ya watu.
Wakanda ukisema mashabiki, inawezekana shabiki ni eneo dogo hapo hapo.
Yani hapo yani ndio watu basi haya okay.
Kwa sababu walichokizungumza Simba kwenye wakati wanajiandaa kwenda kwenye fainali, zile kelele hawawezi kuwa wanampigia shabiki.
Sasa haya tutoe neno shabiki.
Zile
Hata Yanga baada ya kushindwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali hawezi kuwa shabiki
Ibra, tutoe neno shabiki, tuweke basi watu wa Simba ama Yanga, yani wote wenye nguvu wote, kuanzia viongozi wa jumba kama shabiki.
wenye nguvu.
Yani hiyo iko hivyo kwamba ndio maana siwezi niseme hapa kwamba mgeni atakapokuja nchini ana uhakika kwamba Atakutana na watu watakaomtengenezea aueni hospitality atakutana naye.
Kuna ile hospitality
Yaani leo Berkane ana uhakika anaenda Tanzania, kuna watu tu mimi na uhakika watanitengenezea mazingira ya nyumbani. Alikuja hapa Almasi, unakumbuka Almasi waliandikaje kwenye peji yao? Almasi waliweka bango kubwa kabisa, tuna furaha kukutana na mashabiki zetu hasa wa Yanga kwenye mchezo dhidi ya Simba, kwa sababu wanajua kabisa naenda Tanzania mimi nitakutana tu na watu ambao watanitengenezea hospitality. Kwa sasa hiyo issue ndio inafanya okay, Simba anacheza dhidi ya Berkane. Anajua kabisa hawa sasa watu watakaomtengenezea huyu mpinzani wangu hali ya